Kama ulikuwa unalima heka 5, nenda kalime heka 10. Kama ulikuwa unalima heka 20, kajiandae kulima heka 40 mpaka 50, tani yako. Labda wanunuzi watuambie kwamba kwa sasa hivi bwana, hatuna uwezo wa kununua hii tumbaku. Lakini sio kwa sababu pembejeo zimechelewa, sio kwa sababu kuna mtu atakukwamisha. Hapa Tabora kwa umri huu, na sina mwili wa kushindwa mimi kutembea. Unaelewana? Na kama ulikuwa una ujanja ujanja miongoni mwenu na wengine wote wanaonisikia, aidha ache au ahame Tabora. Yaani ninavyowaambia hayo mjue kwamba nitayasimamia. Ndugu mwenyekiti, bahati mbaya sana tumbaku nilikuwa sijui, kumbe na mambo mengi. Nimekuja na ugeni huu na mwezi, watu wameamua kutaka wanifahamu kwa jinsi nilivyo, ambapo sikutaka niwe hivyo. Nilitaka niende kujitambulisha Urambo kule, naenda Kaliua, naenda Sikonge. Sasa nimejikuta naenda kujitambulisha na kukamata watu. Siku ya kwanza nimeenda kujitambulisha Urambo, mkuu wa wilaya hakuwepo, lakini dasi alituongoza vizuri sana. Tulikamata watu pale. Siku hiyo hiyo ilitulazimu tufike mpaka Kaliua. Tulikamata mpaka mheshimiwa diwani wako mmoja. Yeye ndio kinara wa utoroshaji wa tumbaku. Alafu anajiuri, amesahau kama alichaguliwa. Jana tumekamata tena diwani wako mmoja Uyui. Sasa kati ya watu ambao nilikuta wanajeuri viongozi ni yule diwani. Lakini mpaka sasa kizuri kuliko yote, hakuna raia ambaye tumemkamata akitorosha tumbaku. Wote viongozi wa serikali. Tumekamata walimu pale Urambo, tumekamata walimu ni mmoja yule, mtendaji mmoja. Kaliua pale Igagala tumekamata mwalimu, walimu wawili, afisa ushirika wa wilaya pale tumeshakamata. Na jana juzi pekee ndio tumekamata raia jana hapo Ilolangulu, lakini bado polisi wanaendelea na utaratibu wa kiupekuzi vizuri, ili wale ambao hawana hatia tusiwaonee. Lakini maafisa ushirika wawili pale Ukonge, Sikonge. Naona hiyo timu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wewe utakapokuwa unasimama kuomba kura kwa konvisi kwamba CCM inafaa, huyo mtu atakuwa yuko baa na kunywa, ameweka 4 kwenye kiti kile ni kirefu kinalingana na hiyo podium, anakuwa na mwenyekiti, wewe unahangaika mshenzi tu. Utakapokuwa unapambana unasema nataka nichukue dola, kwa sababu ndio lengo kuu la chama, si ndio? Huyu aliyekusababishia matatizo unaongea mpaka unavua shati, yeye yuko baa. Tena kama alipata vizuri zaidi ameenda kupumzika Nairobi au Dubai. Wewe unahangaika kujibu maswali. Sasa kabla hujahangaika kujibu maswali, wewe endelea kuturuhusu hivyo kama ulivyoturuhusu. Yeyote tutakayekutana naye, utaratibu ni huo. Kwa sababu mwisho wa yote hasara mnaipata nyinyi. Ndio maana mna madeni hayalipiki, miaka nenda rudi, benki deni haliishi. Mtu analima vizuri, anavuna vizuri, anategemea apate milioni 10, anapata milioni 2 kwa sababu ya mwizi mmoja huko kwenye chama. Na mimi niwaambie, Mshirika, kati ya kitu ambacho hamtakiwi kukionea haya au huruma ni mwizi anayewasababishia wenzake hasara kwenye vyama hivi. Atoke akatafute pa kuibia, hatimaye madeni yaishe, mpate faida nyinyi.
Usisahau kusubscribe SKG TV. Asante kwa kuendelea kuwa nasi.